Kwa majina naitwa Edward Molel, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Msasani. Awali ya yote napenda niwakaribishe wageni wetu. Kama mlivyowaona ni wageni kutoka ubalozi wa China, ni marafiki zetu. Nafikiri kama mlivyoona wamekuja hapa shuleni kwa ajili ya makabidhiano ya baadhi ya vitu kwa ajili ya taaluma. Tulionana nao na wakaomba, na bahati nzuri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano mzuri walionao na ubalozi huu wa China, wakaona kwamba ni fursa, wakawapa ruhusa kupitia kwa Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kinondoni Bi Hanifa, na wakaruhusiwa pamoja na idara yetu ya elimu kwa sababu ya ushirikiano mzuri tulionao. Kwa kweli ni watu ambao wanatusaidia na kwa sehemu kubwa wanasukuma ili gurudumu kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha na tunaendelea kukaribisha au kushauri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia uongozi wao mzuri waendelee kuwaruhusu hawa watu kwa sababu ni marafiki zetu ambao wanatusaidia katika maendeleo mbalimbali.
Tuzunguke, tuzunguke.
Nashukuru sana.
Actually, our company CCCC have worked so many years in Tanzania. So our company focus on the little children's education. So actually before years and this year we organize this activity, and today's activity we think is very successful. So in the future, we think we will stay on this activity in the future also. Let the more and more local children get good education. Today we have distributed some food and bags and pencils to let the children get good study environment.
Mimi naitwa Hanya Nyirenda, ni mwenyekiti wa kamati ya wazazi shule ya msingi MSASANI A. Kwa tukio la leo mimi nimefurahi na nawashukuru cha Bwana John Yang kushiriki leo hapa kwenye shule yetu kuongeza tija katika elimu. Vifaa walivyovileta vimetusaidia sana sisi wazazi, wanafunzi na walimu kwa ujumla. Pia tunawaombeni timu ya Uchina isikilize yale mawazo aliyesema mwalimu, kwa maana ya kuomba kifaa cha kudurusia karatasi, ikiwezekana mabomba ya maji, lakini pia wasituchoke pale tutakapohitaji kuwasiliana nao,
Eleonora.